Kazi ya MCA ni kuoversight MP.
Order, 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 Ken. Wait, Ken, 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 Ken. Order, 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 Nuru. Order, order, Nuru.
Wacha, wacheni.
Order, order, order.
Order, order.
Order, Ken.
Order. Order, order, order.
Ken, order, order.
Wacheni fundisho.
Bwana wewe ndio speaker ama ule?
Ah, order, order. Nuru, Nuru.
Ah, speaker, speaker, wacha hiyo mchezo.
Order, order. Order, ah, we.
Wacha Nuru alifundisha.
Ah, we. Wewe. Kazi ya MCA ni ku oversight the governor, not MP.
Sawa. Thank you for correcting me.
Na anataka Na MP ana oversight the president.
Sawa. Kazi ya MCA ni ku oversight governor. Asukume aambie governor kwangu hakuna hii, hakuna hii, hakuna hii, hakuna hii. Ili governor ne Magoba
Kama huyu ndiye MCA wa Orera.
Watu wa Orera wako na
anaongeanga. We nani kimbikimbi tafadhali. Give me a time when I'm speak, keep quiet. When I'm finished, come to the floor and attack me.
Nuru, ongea.
Listen. Mr. Speaker, Magoba anaongeanga na governor, huyu governor Pimon direct. Ni nini amemwambia hapa leo Savana? Hakuna mtu atakwambia Magoba amefanya hii na amefanya hii amefanya. Kila mtu anasema Magoba must go. Magoba must go. Magoba must go. Hata huwezi pata mtu mmoja anasupport Magoba. Ukipata mtu mwenye anasupport Magoba ni yule alikuwa anakula huko ugali omena wa kikampeni. Huyo ndiye anasupport Magoba. Lakini hata kama mimi Mluya, kwa mfano Devi ndiye angekuwa hata PA wa Magoba, alikuwa anatembea na nini hapa kikampeni, amepewa nini? So Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, Mheshimiwa Magoba amefail Lower Savannah totally, na naongea mchana, na kama wewe ni gunsu wake nifate tupambane. Najua mko hapa mnakulanga huko ugali omena. Mr. Speaker, nikiingia kwa mada nilikuwa nasema in Kakamega County, Barasa ndio governor, Mama Elsie women rep, MP Peter Nabulindo. Kwangu mahali natoka MCA anaitwa Osama Tingili, MP nani governor Barasa, hakuna kitu amefanya Kakamega. Ile mradi yote Wycliffe Ambetsa Oparanya aliacha masoko kujengwa, stadium kujengwa. Juzi mmeona Kasongo akisomea investor mwenye amekuja kutengeneza Bukhungu Stadium. Barasa hakuna kitu anafanya. Ile kitu Barasa ako nayo, ukimkosoa unawekwa ndani, unapigwa viboko, ama uweke kwa butu upigwe viboko. Juzi nimekuwa Kakamega nikaambia Barasa, kama wewe ni mwanaume umekom, tulikuwa na kimbikimbi, nikaambia Barasa, kama wewe umekomaa uko na mayai mbili kama yangu, come and catch me. In simple English, come and arrest me. Come and arrest me. Barasa alishindwa. Nimekaa nyumbani wiki moja, ninaambia Barasa, enough is enough. Unaweza tu mtu mwenye alifanya Barasa akawa governor wa Kakamega ni huyu mzee wetu anaitwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Yeye ndiye na Atwoli. Yeye ndiye alifanya Barasa akawa governor. Hata Barasa mmoja Wycliffe Ambetsa Oparanya alimkopesha 50 million, alimkula. Nikimalizia Mr. Speaker, tulikuwa sawa, ninaelewa, give me 1 minute please, kindly, I beg kindly.
Malizia, malizia.
Nikimalizia hii barabara yetu hii ya Soweto hii tunaongea, mimi sijaiona president ana control nchi mzima, anasema barabara ijengwe na inapigwa viraka viraka. Injinia mwenye alipewa hii barabara.
MP.
Bad, sio bad.
Kama Magoba ameshindwa kazi, msilaumu Babu Owino.
Bad, sio bad.
Tuelewane. Babu ni mwanaume juu ya wanaume. Magoba kama ameshindwa kazi, ile kalamu mlimwandika 2022 mumfute nayo 2027 aende nyumbani.
Wacha kuingilia Magoba.
Mwache kuchongoa Babu Owino. Na Babu Owino Invert imesema ya kwamba yeye ndio namba 2 akiongozwa na Ndindi Nyoro. Babu Owino amekuwa hapa juzi akipeana basari.
Basari ni chakula.
Babu Owino alisema mzuri, amepewa pesa less, angepeana yote, na akasema atarudi kupeana hii Januari.
Karibu waronga.
Mnataka Babu Owino azae pesa? Azae pesa na Ruto amempea nusu.
Yes.
Mr. Speaker, nikiingia kwa mada, mimi ni mkaaji wa Nairobi, but mimi napenda watu wangu wa Kakamega County.
Speaker.
Gavana wangu ni Barasa.
Swali.
Hakuna Barasa kitu amefanya Kakamega County.
Nuru, kuna swali kwa Wakenya.
Ningeuliza hivi Mr. Speaker. Oh, nimesikia Nuru akisema ati kama Magoba hajafanya kazi tusiblame mtu. Ndio nilikuwa nauliza kazi ya MCA ni gani? Anieleze juu sijui.
Clarify kazi ya MCA na
Yes, juu sijui.
Sawa. Mimi kazi ya MCA ni kwa oversight, ni kusukuma.
Bwana wewe.
Na niseme uliza swali,
Kuna mtu anapeana leakage hapa.
sio mambo ya leakage.
We.
Sikia,
Umekujwa. Order, order, order. Acha Nuru ajibu swali.
mimi najibu swali Mr. Speaker,
Haya, nyamaza, nyamaza. Wacha rusie. Kazi ya MCA.
mimi najibu swali venye Kenya ameuliza.
Oversight.
Ameuliza kazi ya MCA ni nini?
Oversight the national government.
Kazi ya MCA ni kuoversight MP.
Order, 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 Ken. We, Ken, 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 Ken. Order, order, order. Nuru.
Speaker.
Order, order, Nuru.
Wacha, wacheni order, order.
Order, order, order. Order, Ken.
Order.
Order.
Order, order, order.
Ken, order, order.
Wacheni fundisho.
Bwana wewe ndio speaker ama ule?
Order, order. Nuru.
Hey.
Nuru.
Ah, speaker.
Order, order.
Speaker, wacha hiyo mchezo.
Order, we.
Wacha Nuru alifundishe.
We. Wewe. Kazi ya MCA ni ku oversight the governor, not MP.
Sawa. Thank you for correcting me.
Na anataka Na MP ana oversight the president.
Sawa.
National government.
Kazi ya MCA ni ku oversight governor. Asukume aambie governor kwangu hakuna hii, hakuna hii, hakuna hii, hakuna hii. Ili governor ne
Kama huyu ndiye MCA wa Orera.
Magoba anaongeanga.
Watu Orera wako na shida.
We nani kimbi kimbi tafadhali. Give me a time when I'm speak, keep quiet. When I'm finished, come to the floor and attack me.
Nuru ongea.
Listen.
Yes.
Mr. Speaker, Magoba anaongeanga na governor, huyu governor People direct. Ni nini amemwambia hapa leo Savana? Hakuna mtu atakwambia Magoba amefanya hii na amefanya hii amefanya. Kila mtu anasema Magoba must go, Magoba must go, Magoba must go. Hata huwezi pata mtu mmoja anasupport Magoba. Ukipata mtu mwenye anasupport Magoba ni yule alikuwa anakula huko ugali omena wa kikampeni, huyo ndiye anasupport Magoba. Lakini hata kama mimi Mluya, kwa mfano Devi ndiye angekuwa hata pia wa Magoba, alikuwa anatembea na nini hapa kikampeni, amepewa nini? So Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, Mheshimiwa Magoba amefail Lower Savannah totally, na naongea mchana, na kama wewe ni gunsu wake nifate, tupambane. Najua mko hapa mnakulanga huko ugali omena. Mr. Speaker, nikiingia kwa mada nilikuwa nasema in Kakamega County, Kakamega County, Barasa ndio governor, Mama Elsie women rep, MP Peter Nabulindo. Kwangu mahali natoka MCA anaitwa Osama Tingili, MP nani governor Barasa, hakuna kitu amefanya Kakamega. Ile mradi yote Wycliffe Ambetsa Oparanya aliacha Masoko kujengwa, stadium kujengwa. Juzi mmeona Kasongo akisomea investor mwenye amekuja kutengeneza Bukhungu Stadium. Barasa hakuna kitu anafanya. Ile kitu Barasa ako nayo, ukimkosoa unawekwa ndani, unapigwa viboko, ama uweke kwa butu upigwe viboko. Juzi nimekuwa Kakamega nikaambia Barasa, kama wewe ni mwanaume tulikuwa na Kimbikimbi, nikaambia Barasa, kama wewe umekomaa uko na mayai mbili kama yangu, come and catch me. In simple English, in simple English, come and arrest me. Come and arrest me. Barasa alishindwa. Nimekaa nyumbani wiki moja, ninaambia Barasa, enough is enough. Unaweza tu mtu mwenye alifanya Barasa akawa gavana wa Kakamega ni huyu mzee wetu anaitwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Yeye ndiye na Atwoli. Yeye ndiye alifanya Barasa akawa gavana. Hata Barasa mmoja Wycliffe Ambetsa Oparanya alimkopesha 50 million, alimkula. Nikimalizia Mr. Speaker, tulikuwa sawa, ninaelewa, give me 1 minute please, kindly, I beg, kindly.
Malizia, malizia.
Nikimalizia hii barabara yetu hii ya Soweto hii tunaongea, mimi sijaiona president ana control nchi mzima, anasema barabara ijengwe na inapigwa viraka viraka. Injinia mwenye alipewa hii barabara lazima achimbue hiyo barabara yote atengeneze upya. Hatuwezi wekewa viraka na Kasongo. Kama Ruto alikubali last year, alikuwa anaitwa Zakayo. This year tunaenda na jina ya Kasongo. And I'm ready to come and adapt me. Thank you, I'm resting my case.
So Ruto anataka kuwa mtoto wa Ruto, Nuru anataka kuwa mtoto wa nani? Sawa sawa.
Umesema kama adapt hiyo ni kuja
Unifanye mtoto wake.
Umemwambia akufanye mtoto wake.
Ah, wacha hiyo maneno, wacha.
Come and catch me.
Come and catch me. Akukachi. Come and arrest.
Sawa. Thank you, Mr. Speaker, for this chance. Najulikana kama Bendo.